Yaani mtu mwenyewe unakaa kwenye kijumba hiki cha 20,000 mbona?
Wewe huwezi ukanitisha, huwezi ukanivuruga chochote, sawa? Wewe si unajua machete? Mimi ndio muni mwenyewe. Muni ambaye nimechindikana. Wewe nisubiri hapo hapo.
Wewe unanichukuliaje kwani? Unanichukuliaje?
Wewe unajiona mtoto wa 2000.
Wewe unanichukuliaje?
Wewe unaniona mtoto wa 2000, sawa? Mimi mtoto wa miaka 90 na 97 najulikana.
Wewe unichukulie chochote sasa umeakanyaga.
Sasa mwaka huu, yaani hii jembe hii niko na wewe.
Yaani wewe umeakanyaga. Wewe umeakanyaga.
Wananitia nani kwenye mji wangu. Wananitia dharau kwenye mji wangu, alafu huyu nitamtafuta. Yaani amui hapa, afe Simba afe Yanga, timu inacheza.
Kaka,
Oh,
mambo?
safi dadangu, kwema?
Safi. Tatizo nini?
Matatizo ya duniani tu dadangu.
Matatizo ya duniani, matatizo gani tena hayo?
Tazama uone, huyo ni dadangu, amepotea ni mwezi wa pili sasa. Yaani nimemtafuta hadi nimechoka dadangu, ndio maana unaniona nimekaa.
Wewe hapo, mbona hapa umekaa alafu ni mgeni katika kijiji hiki, sijawahi kukuona.
Kweli sina ndugu yoyote hapa, na ndio maana umeniona nimekaa hapa.
Una pa kulala labda tangu umefika hapa?
Hapana, talala tu hapa.
Sasa utalalaje mazingira haya? Unalala kabisa humu? Utalalaje?
Hamna shida tu dadangu, nitalala tu.
Mimi nina kwetu. Kwa hiyo tunaweza kwenda nyumbani kwetu labda. Usijali, kuwa na amani. Nyumbani kwetu hakuna tatizo lolote, tunaweza tukaenda.
Usiogope, nyanyuka twende.
Asawa nani? Asawa nani?
Koma, usinipandepande kichwani. Mtoto mdogo anataka kuniambia nini mimi?
Usituletee watu ambao hatuwajui hapa nyumbani. Unasikia? Ah!
Mbona utokei? Yaani naangalia kushoto, kulia, utokei mama. Kama uji basi niambie nifanye mishe gani, kitu chochote basi kinachowezekana. Wai basi. Poa.
Muda mrefu. Kuna kazi wapi? Mbona ilikuwa bosi, nimekwambia toka muda kwamba nakuhitaji. Alafu mbona kama hivi?
Hamna, nilikuwa na kazi.
Mbona siku hizi hauko kama zamani mpenzi? Au kwa sababu ya ubize wangu hizi siku mbili tatu? Alafu mimi niko bize ujue nakutafutia wewe hela.
Hela yenyewe ndo ya wena.
Awena?
Ina maana wewe na mwenyewe umjui. Kwa hiyo unanichukulia mimi mtoto, yani wakuja, si ndio?
Eliza! Eliza! We Eliza! Hello. Mwanamke kajuaje kwamba mimi natembea na Awena? Si mashiradu. Hapa nishakanyaga.
Afadhali nimekukuta.
Sawa.
Tena afadhali sana nimekukuta. Maana toka mchana nakutafuta. Lakini nilikuwa napita hapa, nenda zangu nyumbani. Utazama hapa hivyo kwa mama yako, si nikakuona umekaa hapa.
Nipo hapa nyumbani bwana.
Vipi lakini? Hivi wewe ndugu yangu, hivi kweli wewe una akili timamu? Mimi nahisi wewe kama akili timamu huna. Kwa sababu moja, haujui mapito ya Msondo anayopitia. Sina kuuliza.
Unajua bro, mpaka nimekaa muda huu hapa, umefika usiku hapa sijalala.
Ndio.
Naumia sana. Naumia sana bro, nimemkosea ndugu yangu Msondo yule pale.
Achana na Mchina, achana na nani. Wewe cha kufanya hapa, kamwombe msamaha Msondo. Kwa nini lakini mnakuwa hivi vijana? Mimi nimezurua na kutafuta wewe ili mimi nikuombe uende ukamwombe msamaha, mtoe kwenye matatizo haya. Vipi bwana?
Cheka. Kwa wale aliokuwa nao Msondo, mimi nimfuate. We, bora hata wewe ni rafiki yako. Naomba ili hapo nisaidie wewe ulibebe kama mdogo wako ulifikisha, mimi namuomba.
Nisikilize. Nisikilize, nisikilize. Haya sio majani. Sawa. Unaweza ukawa na umvi lakini usio na akili. Kilichonifanya mimi nije hapa au kukutafuta wewe ni utu wa ndani. Ninaposema ni utu wa ndani, ina maana kuna ule ubinadamu. Mimi kuna sura ninaiona mbele. Kama usipofanya hivi, kuomba msamaha, unatengeneza hatari.
Yote kwa yote, Cheka. Msondo ni rafiki yako.
Tena sawa.
Mimi nikuombe kitu kimoja. Mshauri ndugu yako Msondo aende kwa mtaalamu.
Mtaalamu,
Ndio, kwa sababu huwezi kumtafuta mtu kwa picha, yani umeshika picha, uulize huyu, umeuliza huyu. Dunia imebadilika sasa hivi.
unahisi matatizo ya Msondo yanaweza kawa ni suluhisho?
Inawezekana kwa sababu wale wataalamu wana mambo yao, wanaweza wakaangalia. Ni rahisi mtu kujua jinsi alipo. Huwezi jua mtu kafa. Unaweza kama mtafuta mtu kumbe kashakufa zamani tu. Wewe unatafuta mwingi hapo umeenda kule.
Kuna wakati mwingine nakuonaga wewe zero, lakini leo zimekaa.
Kwa nini ulikuwa unakimbia?
Hamna bro. Nisamehe bana bro.
Lameki, dunia ina mambo mengi sana. Usitumie matatizo yako kama fimbo kumchapia mwenzio. Ulichokifanya umenikosea sana. Laiti ninapojisikia mimi ndio vingekuwa kwako, sijui ungejisikiaje.
Brother, naomba unisamehe sana. Mimi binadamu. Naomba unisamehe mimi. Sawa.
Ila mimi nimekusamehe. Jifunze.
Unaonekana una furaha.
Kweli nimekutana na rafiki yangu mmoja, ameniambia kuwa kuna mtaalamu anamjua, naweza kupata kujua wapi nitampata dadangu.
Mtaalamu? Mtaalamu gani?
Anakaa huko chini, kama wanasema kama unaenda Sagayo, anaitwa Mavulavula.
Mavulavula? Mbona kama namjua?
Kweli?
Ndio namjua.
Kweli unamjua?
Ndio, naweza nikakupeleka tukaenda wote.
Kweli?
Ndio.
Tutaenda wote?
Ndio.
Karibuni, karibuni. Kijana, longa kijana, longa kijana. Binti, acha kusikitika, hayo ni mapito. Binti, hapa matatizo yako yamekwenda kuisha moja kwa moja. Najua unaumia, umepata mimba na zote tatu zimekwenda kutoka.